Bless you, Master. We bless you, King of Glory. Be lifted on high. Pray not be hindered by the enemy. Lord, speak to the hearts of men and women. Let your will be done here, Lord, as it is in heaven. We worship you and I praise. I speak in your utterance. I speak your will. Come power to transform, to heal, to lift men and women. And I pray, King of Glory, that everybody should meet at their point of need, and your name shall be glorified forever. We worship and we love you. In Jesus' name we pray. Somebody say amen. Wimbo huu ukawe. Amen and amen. Ya Bwana makofi mazuri. Asante kwa Bwana, wabariki. Wapigie makofi mazuri wanakwaya wa kimataifa, wanaenda mbali, hawatazoeleka. Na wapo umefika kwa nyumba ya Bwana, umebarikiwa, pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Wewe ni shujaa, umeenda mbali, hautazuilika. Neno la Bwana litatimia kwa maisha yako mwaka huu. Nasema neno la Bwana litatimia kwa maisha yako mwaka huu. Litatimia hata mwezi huu kwa jina la Yesu Kristo. Ungependa usalimie jirani yako, mwambie uko mahali pasawa, kisha umuonyeshe mahali pasawa pa kuketi, kisha tutabarikiwa pamoja. Amen. Muonyeshe mahali pazuri. Kama kuna kiti kimbele yake, hizo viti ni zako. Anaweza akachagua akaketi mahali popote, hizo viti zote, usikae mbali, ndio tushiriki neno la Bwana pamoja. Nashukuru Bwana kwa siku ya leo na kwa nafasi ambayo ametupea kuwa kwa uwepo wake, ni baraka kubwa. Ningependa twende kwa neno la Bwana, the book of Micah chapter 4. Micah chapter 4. Hiyo kuna kitu nilianza kufundisha, nilianza na sikumaliza on Sunday, nafikiri ndio nitaendelezea jioni. Micah chapter 4 verse 1 and 2. Kwa pale sisi wote tumefika. Tukifika sema amen. One to go. The latter days that the mountain of the Lord's house shall be established on the top of the mountains, and it shall be exalted above the hills, and people shall flow into it. Verse 2. Many nations shall come and say, some.
Many nations shall come and say, "Come and let us go up to the mountain of the Lord, to the house of the God of Jacob. He will teach us his ways, and we shall walk in his paths. For out of Zion the law shall go forth, and the word of the Lord from Jerusalem."
Sawa, ningependa nisome maandiko mengine, Genesis chapter 22 verse 13. Genesis 22 verse 13. And Abraham lifted his eyes and looked, and behold, behind him a ram caught in a thicket by his horns. And Abraham went and took the ram and offered him up for a burnt offering instead of his son. Verse 14, and Abraham called the name of the place Jehovah Jireh, as it is said to this day, in the mount of the Lord, it shall be seen or provided. Verse 15, and the angel of the Lord called unto Abraham, tusome pamoja, from heaven the second time. Verse 16, and said,
Myself have I sought, says the Lord, for both of that living, I have not beheld thy son, thy only son.
Verse 17 and 18,
Seed shall possess the gate of his enemies.
Verse 18.
And thy seed shall all the nations of the earth be blessed, because thou hast obeyed my voice.
May the Lord bless the reading of his word. The mountain of the Lord's house. The mountain of the Lord's house. Maandiko inasema the mountain of the house of the Lord, which is whichever. Tafsiri. Hiyo ndio topic yao. The mountain of the Lord's house, ama the mountain of the house of the Lord. Mlima ule ambao nyumba ya Bwana imejengwa juu yake. Kwa hivyo unaambiwa nyumba ya Bwana imejengwa kwa mlima fulani. Shall come to pass in the latter days. The mountain of the Lord's house. Mlima ule ambao nyumba ya Bwana imejengwa utakuwa umethibitishwa ama umethibitika juu ya milima yote. Na tunaambiwa all nations, mataifa yote ya ulimwengu. Mataifa yote, ukisikia mataifa yote unaweza ukafikiria mara nyingi, unaweza ukafikiria Kenya, Uganda, whichever, utakuwa right. Na pia ukifikiria all races, kwamba makabila yote, I think the right word, makabila yote ya ulimwengu, wawe ni wakabila zote unajua za Kenya, zote za Ulaya, unajua kila mataifa yote ya ulimwengu, naambiwa yatamiminika kwa huu mlima, na watamiminika kwa huu mlima kwa sababu moja, kwa sababu kadhaa. Number one, utakuwa umethibitishwa juu ya milima yote. Number two, utakuwa umeinuliwa juu ya milima na vilima vyote. Milima huwa inaashiria authorities. Kwa hivyo kwa nyumba ya Bwana ama kwa mlima ambao nyumba ya Bwana imejengwa. Ay. Nakumbuka nyumba ya Bwana ni nani? Ni hekalu ya Bwana. Na hekalu si jengo. Hii maandiko huwa na interpretation ni mara kadhaa, lakini I want to talk about revelation ama prophetic dimension of it. Kwamba ukisikia sawa, hiyo ndio unahitaji. Hii ingine ni sawa, tutakufundisha tukiendelea, but what you need is to understand what God anamaanisha nini kukuhusu. Kwamba wewe ukisikia hekalu la Bwana ni wewe ama ni mimi ama ni sisi, ni kanisa. Na ukisikia mlima ambao umejengewa, Yesu alisema upon this rock, the rock of revelation, I will build my church and the gates of hell will never prevail. Kwa hivyo kama utaona hizi baraka, unahitaji huyo mpendwa wao amejengeka kwa ufunuo fulani na imani fulani, ule ufahamu ndio utakutofautisha kwa mataifa yote ya ulimwengu na makabila yote. Na hivyo tunaambiwa on the top it shall be established on the top of all mountain, itainuliwa juu ya milima yote nyumba ya Bwana, and shall be exalted above the hills, na itakuwa imeinuliwa zaidi juu ya vilima, na watu wote watamiminika pale. Next verse. Watamiminika wakiwa na desire, wakiwa na shauku. Many nations shall come and say, watakuja wakisema, njoo tuje juu ya mlima wa Bwana, to the house of God of Jacob, kwa nyumba ya Mungu wa Yakobo. Sasa unaweza ukaangalia hapo Mungu wa Yakobo, sababu kuna kitu nataka kufundisha. In other words, nakwambia Mungu wa Yakobo weke mahali, tutajua Mungu wa Yakobo ni wapi na anamaanisha nini. He shall teach us his ways, atatufundisha njia zake, and we shall walk in his paths. Atatufundisha njia zake na tutazitembelea njia zake. Ambiwa, for the out of Zion shall the law go forth, and the word of the Lord from Jerusalem. Kwa hivyo mataifa watamiminika kwa nyumba ya Bwana ili wafundishwe sheria za Bwana, wafundishwe neno la Bwana, wasikie neno la Bwana. Ina maana gani? Hii neno ina uwezo wa kubadilisha ama kukutana na mahitaji yote.
Ambayo mataifa ya ulimwengu wanahitaji. Ina uwezo wa kukutana na kila jambo, every need. Kila mmoja wapo wetu hapa ako na mambo anahitaji. Kuna mambo anasema, Bwana, laiti ungenifanyia hii mwezi huu hata. Lakini hayo mambo yote iko suluhisho yake iko kwa mlima wa Bwana. Iko mahali ambapo nyumba la Bwana limejengewa. Nikisema hivi mara nyingi inaonekana kama ni statement ya kidini, but I will be showing you ili uanze kuifanyisha kazi na itimie kwa maisha yako. Sasa maandiko yanatuambia hivi, turudi pale Genesis chapter 22 kwamba Ibrahimu akainua macho, na alipoinua macho akaona kwamba wewe Apostle Paul akiombea kanisa anasema that your eyes of understanding may be enlightened. Anaombea kanisa, should be Ephesians chapter 1 verse 17 ama verse 17, lakini acha kukaa hapa mwanzo. Anaombea kanisa macho yao ufahamu iangaziwe ili waweze kuona yale mambo ambayo the riches ambayo Mungu ameweka in glory, waweze kuwa na ufahamu ya kile Bwana alifanya na waweze kupokea. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia hivi, Ibrahimu akainua macho. Huyu ni mtu ambaye macho yake yako enlightened, na alipoinua macho akaangalia, na kando yake kulikuwa na kondoo ndume amefungwa kwa kichaka, na akamchukua. Tusome pamoja hii verse, tusome pamoja.
Then Abraham lifted his eyes and looked, and there behind him was a ram caught in a thicket by its horns. So Abraham went and took the ram and offered it up for a burnt offering instead of his son.
Hii ni version gani? Ni KJV. Napenda version yangu. Offered him up for a burnt instead of his son. Took the ram and up. Good. This is the version. Tusome hii. Let us read together.
And Abraham lifted up his eyes and looked, behold, behind him a ram caught in a thicket by his horns. And Abraham went and took the ram and offered it up for a burnt offering instead of
Ibrahimu akainua macho na akaona kondoo dume amefungwa, na akamchukua akamtoa kama dhabihu ya kuteketezwa badala ya mwanaye. Kaa hapo, kuna kitu akakuonyesha. Lakini kabla siendelee, kuonyeshe kwamba kuna dimension yako ya kuinua macho uone. Sema amen. Yale baraka kama Mungu amekuwekea, si kila jambo Bwana atakuwa anakuamsha anakuambia fanya. Kuna mengine utaona na macho yako na uchukua hatua. Sikia mpendwa, si kila jambo utahitaji kuambiwa fanya fanya. Mungu kuna mengine anatarajia uinue macho uone na uchukue hatua, naye Bwana anakupaka. Elijah hakuambiwa na Mungu enda utabiri, aliona akasema, I stand, na akasema as long as the Lord liveth before whom I stand. Si kwamba Bwana amenituma. Na akatangaza mambo, naye Bwana akamwambia you've done well. Ukimacho ama ukikua ambacho ni tarajio ya Mungu, kila mmoja ambaye ako kwa hii nyumba akue mature enough. Hiyo unaweza ukaona jambo hata kabla haijafanyika ukajua hii si ya Mungu ama Mungu anahitaji fanyike, na unachukua hatua unaenda mbele. Wapendwa wengi wamekwama kwa kile Bwana amehitaji ama atakawafanyie, as far as their destinies are concerned, because they don't take action. Hata wakiinua macho ni kama waoni, na akiona anakaa kana kwamba hajaona, lakini inahitajika mtu ambaye najua kuna hizo nyakati Mungu amenisaidia sana. Siku hizi siulizangi watu hivyo. Nilikuwa nauliza mtu, unataka nikufikiria hata hii nikutumia akili yako, si utumie akili yako hapo. Kuna mambo mengine una Mungu amenitoa mbali. Nashukuru, glory to God. Nilikuwa nauliza maswali mazito. Mwambie kitu umebeba hii inakuchokesha mtu, usifikirie kidogo. Lakini hata nikwambie kuna mambo mengine unahitaji uone na wewe ufikirie na uchukue hatua. Sema amen. Naongelea maisha yako sasa. Kuna mambo kwa maisha yako unahitaji uyaangalie na useme hii najua si mapenzi ya Mungu, lazima ibadilike, na uchukue hatua kuyabadilisha. Kuna mambo mengine utaangalia kwa jamii yako na uchukue hatua uyaone.
Kuna mambo mengine utainua macho uone opportunity na uchukue hatua kuexploit. Lakini wapendwa, tunaomba, tunakuja, tunafanya a lot na tunangojea Bwana. Baada ya kufanya hivyo, kile Mungu anafanya anakupea uwezo na atarajia uchukue hatua. Ukichukua hatua ya kuanzisha hiyo biashara, anaiamplify, anakupea nguvu za kufanyika, anakupea uwezo. Lakini mara nyingi we accumulate a lot of power, lakini inakaa as potential, unakuwa hatuje channel mahali inafaa. Lakini haya ni majira yamekuja kuambia it is a wake up call, kwamba ukitoka kwa maombi, inua macho uone. Baada ya kumwita Bwana, kufunga na kuomba, isiishie hapo, inua macho uone. Baada ya kutafuta Bwana kwa bidii, inua macho uone na utende chako. Inua macho uone opportunity na uiendee. Inua macho uone biashara, business opportunity, go for it. Ondoa excuse zote, mitigate them, usizione. Hazitawe kila mara zitakuwa, but watu huwa wanaovercome hizo. Ukiongea na watu wengi ambao wame achieve anything ama wamefika mahali, au utatambua kwamba hakufika sababu ilikuwa rahisi. Wakati mwingine hata vita ambavyo alipigana afike pale, kama angejua angezipigana pengine angeanza. Lakini wengine tunaona hata vizuizi vidogo tunasema siwezi sababu ya ABCD. Hiyo vocabulary kwa Bwana iko kila mara, unaweza mambo yote ukiwa ndani yake ambaye anakuwezesha. Na kwa hivyo maandiko yanatuambia hivi, Ibrahimu akainua macho na akaona mwana-kondoo, na akaona kondoo ndume. Mungu hakumwambia ndo mtoe. Akaenda akajua the Lord has provided. Akaenda akamtoa. Sasa tunataka tusome hapo. And Abraham went and took the ram.
Him up for a burnt offering.
Ehe. Next verse, maandiko nasema baada ya kufanya hayo akaita mahali pale Jehova Jireh na akasema kwa mlima wa Bwana itaonekana, ama kwa mlima wa Bwana it shall be provided. Nimekuja kusema kwa mlima wa Bwana chochote unahitaji kinapatikana. Kwa mlima wa Bwana kama ni uponyaji unapatikana. Kwa mlima wa Bwana kama ni kuinuliwa utapata. Kwa mlima wa Bwana kama ni uwezo unapatikana pale. Kwa mlima wa Bwana suluhisho ambazo ulimwengu unatafuta zinapatikana. Kwa mlima wa Bwana magonjwa yote yayeyuka. Ayayayaya. Kwa mlima wa Bwana issues zinayeyuka, zinakuwa zina uwezo na mataifa yote. Maandiko inasema yatakusanyika pale. Kila unahitaji mpendwa, usidanganyike, kaa kwa mlima wa Bwana. Kila mara ukiona mambo, kimbilia mlima wa Bwana, ndio kuna suluhisho. Sema amen. Kwa mlima wa Bwana kutapatikana uponyaji, kutapatikana provision kama Ibrahim, kutapatikana wisdom, kutapatikana power, mamlaka. Next verse. Kutapatikana anything, mention it, iko hapa kwa nyumba ya Bwana. Maandiko inasema malaika wa Bwana akamuita Ibrahim kutoka mbinguni mara ya pili, alafu akamwambia, by myself have I sworn, huyu ni Bwana, say the Lord. Because I have. Acha nifundishe kitu kidogo hapa, nafikiri haitakuchanganya. Turudi nyuma kidogo nikuonyeshe kitu. The angel of the Lord, malaika, huyo si malaika wale unajua. Huyu malaika akaitana mara ya pili kutoka wapi? Acha tuone huyu malaika ni nani. Next verse. And said, ni huyo malaika, by myself have I sworn. Ni huyo malaika, si tuko sawa? Says oh. Kwa hivyo the angel of the Lord, huyu ni Yesu Kristo. Takuwa nakufundisha tukiendelea, lakini kwa sasa jua the angel of the Lord. Takuwa nakufundisha wakati tutaangalia nini, atakuonyesha tu hapo, usijali. Lakini jua the angel of the Lord is another name for Jesus Christ. Ndio ulisikia before, wakati watu walikuwa wanatoka Exodus, ulikuwa unasikia malaika wa Bwana akaenda mbele yao. Yesu hajaanza, Yesu ni wa tangu mwanzo. Amen. Amemanifest in New Testament. Kwa hivyo By myself have I sworn, says the Lord. Huyu ni Bwana sasa. Because thou hast done this and hast not withheld thy son, thy only son. Next verse. Kwa sababu umefanya hivi na haujamzuia ama hujazuia kunipa mwanako wa pekee. Anasema with blessing I will bless you and more. Kwa baraka nitakubariki, kujumuisha ama nitakujumuisha ama na nitakujumuisha thy seed and the stars. Yani tupe Kiswahili. Kwa Kiswahili hapa kuna terminology ya tafuta. Tusome, nitakuzidisha katika kubariki, nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota wa mbinguni na kama mchanga ulioko pwani ya uzao. Turudishe kizungu. Turudishe kizungu. Akamwambia, sababu umefanya hivi, nitajumuisha kwa kubariki, nitakubariki na kisha nitajumuisha uzao wako kama nyota za angani na kama mchanga wa baharini. And thy seed shall possess the gates of his enemies. Na uzao wako utayanyakua na utamiliki malango ya maadui zao. Hiyo ni kumwambia uzao wako utadhibiti adui, kwamba hawatashindwa. Unakumbuka kwamba malango ya kuzimu hayatafaulu. Sasa nataka nikuonyeshe kitu hapa. Huyo uzao ambao tunaambiwa shall possess the gates of their enemies. Pay attention here. Uzao wa Ibrahimu ni nani na nani? Mtoto wa Ibrahimu ni nani?
Isaka,
Naye Isaka akamzaa nani?
Yakobo na Esau.
Yakobo na Esau. Kuna verse tumesoma pale ikasema watakuja kwa nyumba ya Mungu wa Yakobo. Nakumbuka hiyo verse tumesoma Micah chapter 2, chapter 4 verse 2. Usitoke hapa hapo. Watakuja kwa nyumba ya, hiyo ni uzao wa Ibrahimu, wakisema tufundishwe njia zake. Lakini hapo kuna kila nataka tuangalie hapa. Anasema thy seed and thy seed shall possess the gates of their enemies. Now, ili tuishike vizuri, ningependa turudi nyuma pale verse 15 nasemaje? Verse 14, verse 13. Maandiko inasema and Abraham took the ram. Tuko sawa sawa? And offered, tusome Jude. And offered.
Him up for a burnt offering instead of his son.
Kwa hivyo huyu ram ambaye he was slain ama ambaye alitolewa, it was a type, si tu kondoo. It was a type of Christ. Ndio maana hatuambiwi he offered it. Him amefanyika mtu. Umepata? Tuko pamoja. Kuna kitu nataka kufundisha shule. He offered him up as a burnt sacrifice. Tuishe ile verse 17. Kisha malaika akasema, Mungu akamwambia kwamba uzao wako shall possess the gates of his enemies. Ukisoma Galatia chapter 3 verse 29, huo uzao tunaelezewa ni kina nani? Galatia chapter 3 wa Galatia sura ya 3 29, maandiko inasema hivi. Tusome. Kama wewe ni wa Kristo, if he be Christ, then tusome kwa sauti tafadhali.
If ye be Christ,
Then Abraham seed and heir according to the promise.
Tupe Kiswahili. Nasema kama wewe ni uzao, kama wewe ni wa Kristo, kama nyinyi ni wa Kristo, if you belong to Christ, kama Kristo ni Bwana, kama unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, you belong to Christ. Sema amen. Na nasema if you belong to Christ, basi umekuwa uzao wa nani? Ule ambao utamiliki nini? Malango ya adui zake. If you are Christ, inasema kama wewe ni wa Kristo, basi umekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi kulingana na ahadi. Huu uzao wa Ibrahimu ama this seed ilikuwa ni Kristo, ama huyu Kristo ukifuatilia pata alikuwa anaongelea the seed of Abraham, that seed that shall possess the gates of their enemies. Inaongelea Kristo, tunaambiwa kama that seed was Christ, alikuwa ni Kristo, na sisi we belong to Christ, tumeokoka. Tunaambiwa basi tumekuwa uzao wa Ibrahimu. Kwa hivyo hizo ahadi zote ambazo Mungu amemwahidi Ibrahimu, sasa tukirudi pale Genesis, you qualify to receive them, all of them. Sema amen. Kwa hivyo hauna shaka, usiseme ni Ibrahimu aliongelewa na mimi hata nikiangalia uzao kwetu, babu yangu na babu na babu hata hana connection. Unaambiwa kupitia kwa Kristo you became, ama ulifanyika mrithi wa hizo baraka zote ambazo Ibrahimu aliahidiwa na Bwana. Aliahidiwa kwa sababu ya utiifu na kwa sababu ya kutii na kufuata neno la Bwana, akaambiwa kwa baraka nitakubariki. Turudishe pale Genesis. Kwa baraka, with blessing I will bless you, na nitakujumuisha na and your descendant, na uzao wako. Sasa nataka uzao wake anza kuona ni wewe. Uzao wako ambao utakuwa Nyali West 2025. Uzao wako ambao kupitia kwa Kristo watakuwa kwa ibada ya jioni kama hii ya Focus. Anasema Bwana atawapanua mipaka yao. Bwana atawabariki. Huo mwaka wa 2026 Bwana atakubariki na apanue mipaka yako. Nasema hii neno likafanyika halisi kwa maisha yako kwamba wewe ni uzao wa Ibrahimu kupitia kwa Kristo you became. Na maandiko inasema kuna ahadi yako ya kubarikiwa na mipaka yako kupanuliwa na Bwana. Na maandiko inaendelea kusema kwamba uzao wake utabarikiwa, utakuwa mwingi kama nyota za angani. Na kama hatuwezi tukaona nyota vizuri, utafanana na mchanga wa pwani. Uzuri wewe unajua pwani, kuna mtu ajui pwani. Kwa hivyo hiyo ndio baraka ambayo Bwana amekuwekea na atamani utembee nayo. Na mimi nakuombea ikatimie kwa maisha yako haya majira. Na kuombea haitakuwa statement nzuri ambayo haijulikani, lakini utaanza kuimanifest sababu unaiamini utembee nayo. Na akamwambia isitoshe, they shall possess, watamiliki malango, lango za maadui zao, kwamba hakuna adui ambaye atainuka awe na uwezo kualiko. Adui akiinuka wataweza kumnyamazisha. Sikia mpendwa, unafaa utembee na imani kwamba hakuna adui ambaye atakuja mbele yangu asimame. Ukiimba hakuna silaha yeyote iliyotumwa nitaka, inakuwa maanisha si wimbo tu inaimbwa, lakini hapo unasema mbona unaimba na unaomba, unaimba na unaiamini kwamba hakuna silaha hata kama imetengezewa wapi ambayo itafaulu. Unainuka viwango, unaomba mpendo. Ukiona mambo yameinuka kama silaha, unatangaza mambo, unafunga na unaomba. Una neutralize every mpango hata kama imetoka wapi, sababu unajua neno la Bwana kuna authority kuliko authority yoyote. Napenda huyu mhubiri, one of God's general, na mara alikuwa anajenga watu wakahapo wakasema over my dead body, kama hiyo nini itajengwa. Naye akasema sawasawa na vile amesema itajengwa, itakataa, lakini atakuwa amekufa. Na kulingana na neno la Bwana Ilijengwa tu hiyo hiyo, hakupostpone, lakini wale ambao walikuwa wanasema itajengwa kama wamekufa, they were in ranks in government, lakini walikufa ndio ijengwe sawa sawa na maneno yao. Nakumbuka siku moja nilikuwa natembea kule uone nikiuza, huo wakati nilikuwa oka. Mmoja akaniambia nisiwahi kuona hapo, nikamwambia Bwana, kama vile amesema sawa sawa na maneno yako itimie hivyo hivyo 100 kwa 100, lakini itauza kama atakuwa kipofu ama kama alikuwa ni askari. Hiyo ndio ilikuwa wakati wangu wa mwisho kumuona, lakini niliendelea kuuza. Hiyo inamaanisha ukijua Mungu, you need to know God all ni Mungu wa upendo, ni Mungu ambaye ana execute judgment. Na huyo kama wewe mpendo, sikia, acha nikwambie jambo zuri. Kama wewe ni mpendo wa NYALI WEST, lazima ujue Mungu pande zote, sababu utakutana na mambo ya kukuzuia. You need to get judgment. Utakutana mambo ambayo unless yaondoke. Sikia, kuna mambo ambayo unless yaondoke, kuna uzia mpaka akufe ndio ufikie hatima yako, ndio muone Bwana. Kuna mambo mengine lazima uyaue ndio ufike kwa hatima yako. Kuna mambo mengine yamekalia na kuna Hamani wengine ambao wanakalia nafasi zako mpaka ukalie hiyo nafasi, mpaka huyo Hamani akufe. Na hata kufa ovyo ni uwezo ambao Bwana amekuwekezea utatumia, uta engage. You need to know God both sides. Lakini kama utajua pande moja, utaonewa na si mapenzi ya Bwana. Utakuwa mnyonge, si mapenzi ya Bwana. Ni kwa sababu of limited knowledge ya kile Bwana alikuja. Alikuja kupea ushindi mkamilifu. Na ndio nikakuonyesha pale, nikamwambia it is a righteous thing for God kuwalipa mateso wale ambao wanakutesa. Maandiko yanasema uzao wako utamiliki malango ya maadui. Huyo si uzao ambao ni watu wanyonge, ni watu ambao ni hodari, kwamba uzao kwamba adui hana nafasi ya kukandamiza. Adui hana nafasi. Hii saa inaenda vizuri. Jua kwamba mkono ulikataa, lakini sasa utaanza kukubali. Amen.
Amen.
Kwa hivyo, by the way, nimenunua saa nyingi navaa napeana, inanishinda, lakini sasa ni tano. Maandiko yanasema atajumuisha uzao wa Ibrahimu kama mchanga wa baharini na kama nyota za angani. Hiyo ndio ahadi. Na huo uzao utamiliki lango za maadui zao, kwamba maadui wakiinuka, they shall control them from the gate. Hawatainua kichwa, hawatakuja wa oppress, watawanyamazisha. Watakuwa na uwezo wa kucontrol, wa kunyamazisha adui hata akiwa kwa malango. Watakuwa na uwezo wa kumsimamisha ili asiweze akainuka. Watakuwa na uwezo kwamba adui hatainuka hawe ni kama hawajui wafanyeje. Hata kama huyo adui atakuwa ni Goliath, huo uzao tayari Bwana ametupea uwezo. Kwa hivyo hakuna adui, hakuna challenge, hakuna mlima ambao utakuinukia wewe useme mimi nimekwisha. Hakuna hali ambayo itakuinukia huo juu la kufanya. Kabla haijainuka, Bwana aliangalia na akajua wewe amekupea uwezo wa kuidhibiti. Sema amen.
Amen.
Kabla haijakuja, Bwana alipima kwa mizani na akajua hii ikija kwako utaiangusha. Kile unahitaji ni kuwa na imani na uwezo kuwa umejengeka kiasi kwamba ya kile ambacho unaamini kwamba unakiamini 100 kwa 100 bila kuyumba. Lakini kama unayumba ama kama imani haijajengeka, hata vitu mambo mengi ambayo husumbua wapendwa, level zingine tumekaa zi zako, lakini sababu imani yako bado iko kwa kile kiwango, ni kwa sababu hatujajua ufahamu fulani, tunakaa ile level. Lakini wakati Mungu akufungua akwambie, wajua ile level unakaa si yako, na akuonyeshe, akufungue tu macho kidogo, ndio utajua kile ambacho kumbe Bwana kile ambacho ameniwekea ni kikubwa zaidi, na kile nimejua ni kakitu kadogo kadogo sana. Na angalia hapa sasa, nikuonyeshe mfano mdogo. Unajua mwanafunzi akianza kusoma huwa anafundishwa kidogo tu anajua, Lakini akiendelea zingine anaona ni ngumu, anaona kama hatashika. Lakini akiendelea anashika, anashika. Unapata mtoto alikuwa anaingia class 1 ama KG whatever, akiwa hajui even the 5 vowels, mwishowe amezijua, amejua kuunganisha with time. Lakini wakati mwingine anaona hatashika, lakini in a short period anashika yote. Anafundishwa solve process, anaona hataishika, lakini within a short time inakuwa rahisi. Na kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu alivyo. Kama bado hajatufungua macho tukaona dimension hiyo, tunaona ni ngumu, haiwezekani. Lakini Mungu akikuonyesha vile iko rahisi, hata wewe unashangaa, unasema so it was this possible. Kumbe ingewezekana namna hii. Kumbe haikuwa. Na hivyo ndio majira naomba Bwana atafungua macho yale ambayo uliona ni magumu uyaone yakiwa rahisi. Yale ambayo ulikuwa unaona ni mlima ambao hujui, Mungu akuwezesha uone vile iko rahisi. Na kwa hivyo anasema, maandiko yanasema Ibrahimu akainua macho akaona. Tulikuwa tunaongelea wewe uinue macho, uone opportunities na uanze kuchukua hatua. Uone opportunity you exploit, uone jambo na ukichukua hatua Bwana aonekana. Na baada ya kuinua macho na akaona na akachukua hatua, maandiko inasema akamtoa yule mwana-kondoo. Angalia hapa sasa. Baada ya kumtoa Mungu akamuongelesha, hizo zote tumesoma. Na akasema upon the mountain of the Lord it shall be provided. Upon the mountain of the Lord it shall be provided. Nataka niongee mambo mawili hapa nimalize. Huu mlima wa Bwana ambao tunasema umeinuliwa na it shall be provided and everything is there. Swali ni je, do we have everything we need? Na ni nini ambacho tunahitaji ili tuweze kupokea? Mahali ambapo nimelelewa hakukuwa na viberiti, ulikuwa unatumia miti kutoa moto. Amen. Sasa hivi nikiambia generation nyingine unaweza ukatoa moto kwa muti, hawataelewa. Si ni kweli blessing? Muti huwezi ukatoka moto. Sasa ulikuwa wengi, unajua kuna wale wanajua mpaka inatoa moto. Ni mpaka nikuwe na hiyo understanding kwamba naweza nikatoa moto hapa, ndio nitachukua hatua na nifanye hiyo itoke. Lakini kichukua hizo nimwambie toa moto hapa na niende zangu, hata miaka ikiisha 10, sababu haijaumbika ndani yake, inawezekana atakaa pale. Ni kweli ama uongo? Si ni kweli? Na mimi ili nione hivyo, ili nikuwe na hiyo imani kitambo nianzishe, najua bila shaka kutatoka moto. Na kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Kabla upokee baraka ya Bwana lazima ujue iko. Lazima ujue hapa kuna mlango hata kama hapafanani. Sasa nikuonyeshe jambo. Nikikwambia hapa kuna mlango, wengine ama nikwambia hapa kuna mlango, utaamini? Utakuwa hujui, si ni kweli? Lakini you don't know, ikifunguliwa hii gari inaweza pata kuna ni milango tu. You don't know. Lakini nijua hapo kuna mlango. Mtu akifunga hizi curtain hapa hivi mpaka mwisho, na kwambia hapa kuna mlango, kama huko umeuona, utakuwa unajua uko intact. Na hivyo hizi baraka za Bwana, sababu ni imani, mpaka imani yako ijengeke kwamba najua iko, najua kuna nafasi, najua inawezekana, then you pursue in that knowledge. Unafuata ukiwa na hiyo imani kwamba kila nafanya sibahatishi, najua kuna suluhisho, kila natafuta najua kiko, na nitafuatilia mpaka nikipokee. Wakati najaribu kujaribu hiyo moto utoke, nitachochea mpaka itoke, sababu najua inatokaga. Sikubahatisha. Nina hiyo imani na huo ufahamu. Wakati ambao najua naenda hivyo, najua kuna njia, hata kama ionekane najua kuna njia. Kwa hivyo ni imani yako ijengeke, ujue chochote ambacho unahitaji kwa mlima wa Bwana. Bwana amesema kiko, na hata nikiendea, hata kama ifanane, najua kiko na kitapatikana.
Ukienda na hiyo imani mpendwa, bila shaka, bila shaka, acha nikuonyeshe hiyo imani, it is your sole responsibility to build it. Ndio tukasoma hapa na wewe utatupeleka mahali tulisoma asubuhi, the book of Philippians chapter 2 verse 12 inasema, work out your salvation with fear and trembling, ama fanyia wokovu wako kazi kwa kuogopa na kutetemeka. Haisemi fanyia wokovu wako kazi kulingana na the standards of your neighbor. Haisemi fanyia wokovu wako kazi kulingana na the standards of your pastor. No, with fear and trembling. I want us to read the work, tusome, work out your own salvation
With fear and trembling.
with fear and trembling. Wokovu wako ule Bwana amekupea ufanyie kazi kwa kuogopa na kutetemeka. Let me connect something, then we wind up. Jude chapter 20. Jude verse 20. Jude iko na chapter moja. Huu wokovu ambao utaufanyia kazi kwa kuogopa na kutetemeka, uko na great reward. Na kama mtu ameokoka, kitu ingine unahitaji kujenga, sababu tulisema mteule ataishi kwa imani. Ni imani yako ikuwe thabiti kama mtoto, na ikija kwanza uijenge, ijengeke kiasi kwamba ukienda kwa mlima wa Bwana kupokea jambo hauwezi ukatoka bila. Ukianza kuombea jambo mbele za Bwana, hauombei kama ni mapenzi ya Mungu, itatendeka kama si mapenzi. Huyo ni mtu hana imani. But those who come to God, maandiko inasema in Hebrews chapter 11 verse 6, must believe that he is. Usiondoke hapo. Lazima waamini kwamba yupo. Ukija kwa mlima wa Bwana waamini kwamba Bwana yuko. Ukija kwa nyumba ya Bwana waamini kwamba Bwana yuko. Bwana amesema mlima wake utainuliwa zaidi ya milima yote na mataifa yote watakuja pale ili wapokee. Bwana amesema kupitia baba yangu Ibrahimu, ambaye tumesoma kwamba sisi ni uzao wake wa Ibrahimu kupitia kwa Kristo, kwamba upon this mountain, ama juu ya mlima huu, mlima upi? Huu wa Bwana, it shall be provided. Itapatikana chochote ambacho nahitaji. Kwa hivyo nakuja kwa mlima wa Bwana na ufahamu kwamba in this mountain my solution iko pale, uponyaji wangu uko pale, baraka yangu iko pale. Nikwambia mara nyingi watu waamini daktari zaidi kuliko vile Mungu neno la Bwana linasema. Na wakiamini daktari, nikakwambia pastor mmoja alienda, daktari amejaribu kutibu mtoto amemtibu, lakini alipoona pastor amemwombea mtoto akapona, daktari akamwita kando, pastor, njoo uniombee, mimi niko mgonjwa, nimegonjeka ABCD. Akamwambia ule ugonjwa amegonjeka. Yeye ni daktari, madawa ako nazo, anatibu wengine, lakini hali yake the only way anaweza jua ni kumitigate, ni kumanage. Lakini ameona Mungu ambaye anaponya, akamwambia this is what I need. Sikia sasa nikuonyeshe. Huyo daktari mwingine atangojeka the same sickness ambayo huyo daktari ako nayo, na aende kwa huyo daktari, daktari atamtibu. Hata kuambia hata mimi nangojeka kama wewe na nimeshindwa kupona, lakini atakutibu. Hiyo yake imemshinda, ni the same umempelekea na atakutibu. Na akikutibu anajua it's the results. Si yeye ameshindwa kupona? Si anajua? Anajua the results. Kwa hivyo inahitaji mteule ajue kitu kikubwa zaidi ya daktari, kwamba hii ripoti ikija hivi, niko na Mungu ambaye anafanyanga miujiza, niko na Mungu ambaye ananiponya, niko na Bwana. Na hiyo na nimekupea tu mfano wa daktari. Hiyo nimekwambia sio historia, ni real. Yeye anajua niko na hii condition haiponi, na the only way. Na wewe ukienda pale na hiyo condition, atakusympathize na atakupea madawa, lakini anajua matokeo. Kwa hivyo kile unahitaji ni imani thabiti Kwamba in the mountain of the Lord, baba yangu wa imani ambaye maandiko inasema mimi ni murithi kupitia kwa Kristo, alisema upon the mountain shall be provided. Whatever you need shall be provided. Na isitoshe nabii anatuambia Isaya kwamba in the latter days, hii siku za mwisho, mlima ambao nyumba ya Bwana imejengwa utakuwa umeinuliwa zaidi ya milima yote. Ninasema mataifa wote watamiminika pale. Sikia. Mataifa watamiminika kwa mlima wa Bwana for picnic. Watakuja kupata suluhisho. Watakuja kupata suluhisho za mahitaji yao. Na wewe nimekuja kutahadhari mpendwa. Usiumpe, usikae kana kwamba hujui mahali uko. Njoo uko kwa mlima wa Bwana ambao mambo yote yanapatikana, na uanze kujitayarisha, kujijenga imani yako. Ujenge imani yako. Tusome pamoja. But beloved, building up yourself.
In the most holy faith, praying in the Holy Ghost.
Kwa hivyo kile unahitaji, usikimbie kama wale hawana ufahamu. Mbali wapi na wapi ukitafuta msaada wako kwa nyumba ya Bwana. Utashangaa sana wakati unaenda kwingine mtu akwambia hapo ndio nini nipokea muujiza wangu, ulikosa ufahamu. Lakini wewe ni udwe, unafaa ukae kwa mlima wa Bwana na ujue the principles of engagement, ujue one of the requirement is faith. Na kwa hiyo maandiko yanasema build yourself in your most holy faith, ukiomba kila mara kwa Roho Mtakatifu, ujenge imani yako ikuwe thabiti, iwe kwamba kila ambacho unamwamini Bwana hawezi ukaondoshwa pale. Yule Mungu ambaye umemwamini kwa jambo fulani, hauna shaka, umeiamini, umeiamini, umeiamini mpaka inafanyika. Unaiamini kutoka zero. Hata kama ifanana na njua, anajua Mungu ambaye anatenda atatenda. Na unaiombea si kwa kubahatisha, unaiombea ukiwa unajua matokeo yake itakuwaje. Kama ni biashara unaiombea, unaipandia, ikiwezekana unaifungia. Ndio nimeshawishi kila mmoja wetu, usiwe unafunga mfungo ambao hauna impact. Ukiona umefunga mfungo hauna impact, rethink. Usifunge upitishe wakati. Funga na uombe jambo kwa imani mpaka ifanyike. Kama itabidi ukeshe sababu umefunga na kuna kitu ambacho unamwomba Bwana ifanyike, kesha mpendwa hapa. Na usiku kesha kulala. Nisipate mtu hapa amelala, utakuja hapa kulala, utakuwa umehamisha usingizi kwa kitanda ukaleta hapa. Na hapa sijui ni mlima wa Bwana. Sasa niwaambie, ukisoma Old Testament, kuingia kwa madhabahu, the Holy of Holies was a risk. Hakuna mtu ambaye angependa kuitwa pastor ama kukanyanga yale madhabahu. Ukiingia ulikuwa wafungwa mguu. Huyo Mungu ni yule hajabalika. Ni vile tu neema inatusaidia, inatufunika. Lakini mambo mengine ukifanya kuna repercussions in the realm of the spirit. Kwa hivyo ukija hapa ni mahali pa kumuita Bwana, ni mahali pa kumulilia Bwana, ni mahali pa kumwambia Bwana, nimekuja kwa mlima wako, na unaomba na hiyo imani. Lakini kile ambacho one of the key ipo na hii verse ni kuamini kwamba number one, God is yuko. Hebrews ambayo nimesema 11 verse 6. God is and is a rewarder of they that seek him, of that seek him with diligence, ama wanaomtafuta kwa bidii. Kwa hivyo bidii inahitajika, na ili utafute kwa bidii, ili utafute Bwana kwa bidii na umuone, ili uje kwa mlima wa Bwana uombe kwa bidii upate matokeo. Kuna trigger ambao huwa ndio engine ama ndio the motivating force ama the driving force, inaitwa faith, inaitwa imani. Na hii imani ambayo ni driving force, kama hiyo engine ama hiyo driving force iko weak, ona ukienda kwa petrol, kwa nini? Kwa petrol station unataka kujaza gari upepo, na ile iwe ile pressure iko haina nguvu ya kutosha, hautajaza. Acha nielezee vizuri. If your faith is weak, ita determine how far you can go. Unaona, Kitambo ulikuwa tunachochea bike, ukitumia bike, baiskeli. Lakini kama kuna paa zingine zimeishaisha, ulikuwa unafanya hivi inatoka nyororo. Si kwamba nyororo ni ndefu, kuna vitu zimeishaisha, unasikia nyororo ni ndefu, kuna vitu si nyororo ndefu. Hiyo nyororo ni ile ile. Hata nilikuwa najiuliza maswali mengi, kwani hii nyororo inaongezekaga? Naona wengine wanaikata. Kukata si suluhisho. Ukikata umeongeza shida ingine. Na hivyo ndivyo wapendwa wanafanya. Jambo aje inakaa, anaitafutia shortcut, mkato, anaikata ndio ifiti. Badala ya kufiti ina create another problem. Ita manage for a short period, alafu italeta shida ingine. Sababu hii nyororo haiongezekagi. Kile inahitaji ni hiyo baiskeli itengenezwe vile inafaa, alafu mambo yataalign. Lakini angalia hapa. Kama imani iko dhaifu, iko weak, utakuwa unataka kuchochea upande kamlima, inatoka nyororo kama hiyo baiskeli. Utakuwa unapata kitu ambacho inafaa upite kwa wepesi, lakini imani inakuwa haina capacity ya kunavigate. Na ndio naambiwa building yourself in the most holy faith. Unafaa ujenge, yani it is a call for every one of us. Kama vile wokovu ni wako binafsi, hii imani si Mungu atakuja akujengee. Sema amen kama tuko pamoja. Hii imani si pastor atakuja ajenge yako. Kila mtu anajenga yake, hata mimi najenga yangu. Mpaka ikuwe na uwezo wa kupokea chochote ambacho nahitaji kutoka kwa Bwana. Wengi wetu tunahitaji mambo mengi na yako available kwa Bwana. Lakini je, imani yako inatoshea kupokea hiyo baraka? Imani yako iko na capacity to receive? Na ni kweli unaitamani, but do you have the capacity? Do you have the capacity? Wajua ukienda kwa hizi nini kampuni they are hiring, utaona nafasi umezemati na ukafanana kama waweza fanya, lakini ili wajue kama uko na capacity, ile interview utaletewa pale, mambo mengine utajua hata uyajui, na ndio utajua kweli I don't qualify, it's not about. So the requirement is too high kiasi kwamba wengine wanachujwa na capacity document, the capacity. Wengine wanakuwa na document zote, lakini kwa interview anaambiwa, anaulizwa tu swali moja, inakuwa hiyo hajui inamaanisha nini, ama maswali mengine. So vita vinatumika pale, ana capacity. So wengine zile document walinunua akawa nayo, but kile kinahitajika ni something different apart from what we see on paper. Na kwa hivyo hii imani ambayo ndio naongelea ni mpendwa njenge yake, unjenge yako mwenyewe, sababu imani yako ndio itakufikisha kwa hatima yako. Kama imani iko dhaifu, utakuwa unakwama mahali kwingi kwingi ambao haufai kukwama. Ukikutana na vita kidogo zinaweza ikakwamisha, lakini kama imani iko thabiti, hata ukipatana nini utakuwa unajua, utakuwa unapita kwa urahisi. Ukipatana nayo unapata suluhisho kwa wepesi. Inakuwezesha mpendo kufika mahali ambapo uwezo wetu wa kiakili hauwezi ukafika. Acha nimalizie kwa kusema hivi. Faith ama imani ni jambo moja ambalo unahitaji zaidi, kwa maana mahali ambapo uwezo wa akili ya mwanadamu umefika, kuna another sense inaitwa faith, ndio inafanyanga kazi pale. Na wewe kama mpendwa, Mungu amekuhifadhi uishi kwa imani. Kama uishi kwa imani, hautafika kwa hatima yako, ama utakaa miaka mingi mahali pamoja na ambao si mapenzi ya Mungu. Lakini ukikaa kwa imani, ukiengage this faith, mambo mengine utafanya ambao kwa fikra za wanadamu haimaanishi chochote, haina sense. Sasa nikupe ushuhuda za unaingia my speech. Pastor mmoja alikuwa ni mwalimu wa high school na alikuwa anakuja anatutembelea.
Anatembelea, anatuhubiria shule. Lakini angalia hapa, sikia hapa. Huyu ni mwalimu just like any other teacher, lakini mwalimu mhubiri na ako na imani kubwa. Ile process akiwa mwalimu, mwaka wa kwanza akakuja tuko wanafunzi na tuhubiria sio. Mwaka wa pili ile process akija tena hakuja kama mwalimu. Tuambia Mungu amenipea kazi nyingine, I resign as a teacher, sijui nafanya kazi kwa nchi gani. Ni nini ambacho kimemunua from zero ikamweka nini levels and juu zaidi, many times better. Si qualification ya paper. Kuna force inainuaga watu wapendwa. Ndio maana Deuteronomy anasema hivi 6:8-18 kwamba you shall remember the Lord, kwamba ni yeye anakupa uwezo to make wealth. Kwa hivyo uwezo wa kufanya ama kutengeza utajiri, it is given by the Lord. Na anapeanaje? Anapeana kupitia kwa imani. Amen. Kwa hivyo kama una imani, hata huo uwezo ukiutamani utakuwa unaweza pata. Kama imani yako hujaijenga kiasi kwamba inaweza ikanavigate. Sikia, all of us, sisi wote tuko na imani, lakini ni wewe ujue imani yako unataka uijenge kiasi gani. Kama vile sisi wote Mungu ametubariki tuko na vichwa, na mtu ndio huwa anajua kichwa chake atahitaji anoa akili yake kiasi gani. Hivyo kila mtu amepewa measure, ama kila mtu ana imani, na hakuna limit of how far you can go. Hakuna mtu amekuwekea mipaka of ni umbali gani unaweza enda, jinsi the far you can go and how much you build your faith. Those are the determinant factors of how far you can go. Ndio maana nimekwambia huyo he was just a mere teacher. Lakini sababu ya kuamini kwamba it is possible, nikaondoka kwa mwalimu nikawa nafanya kwa mataifa, kwa sijui ni kwa airport ama ni wapi. It changed kwa wakati. Na ukisikia vile anapeana ushuhuda, niliona kwa gazeti na nikai-apply. Mimi wale wengine walipata hiyo gazeti, akasema, mimi ni mwalimu tu. Akaisoma na akapita. Hii kazi imeandikwa wengine. Kama hata wewe ukiona zingine apply hata kama uitaki. Sema amen. Bora umeipenda, apply. Na ukuwe na imani zingine. What God can do, no man can do. So, mpendo na kushawishi kwamba imani yako ijenge. It is your sole responsibility. Si ya Mungu, si Mungu atakuja kujenga. Mungu atakuja kujenga imani yako. Kile ameweka, anasema in Ephesians chapter 4 verse 17 kwamba wakati alikuwa anapaa, he appointed some to be apostles, teachers, to be apostles, prophets, evangelists, teachers, pastors, for equipping of the saints, ili wale ambao ni waumini watayarishwe kwa ajili ya kazi ya huduma. Njia moja Bwana amenileta hapa ni to equip you, kukuonyesha uko na nafasi yako ya kujenga imani yako wewe. Usingojee wengine wakuje wajenge imani yako, usingojee wengine waje wakufanyie, ni wewe ujenge, building your most holy faith, au kupitia kusikia neno la Bwana, au kupitia kusoma neno la Bwana, au kupitia kuomba na kufunga, au kupitia kuomba in the spirit, in Holy Ghost. Ndio maana hakuna mmoja wa hii nyumba anafaa kuwa hajajazwa Roho Mtakatifu. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, kuna mambo mengi zaidi huo unajinyima, sababu it's a gift of the Lord, na ni wale ambao wako na shauku wanapokea. Kwa hivyo njia moja unahitaji ni shauku, then desire, na ukimwomba Bwana itatimia kwa maisha yako. Sema amen.
Amen.
Na ikitimia, tunaambiwa huyo Roho Mtakatifu ambao unauliza wengine na umejazwa Roho Mtakatifu, anaambia si lazima. Kwa hivyo kwa lugha nyingine huwa ananijibu maswali 10 kwa mfululizo. Kama hajajazwa Roho Mtakatifu, ana seal of Holy Spirit kwamba ana hiyo the seal kwamba he belongs to God. Number 2, ananiambia hawezi akajenga imani yake. Kwa hivyo imani yake itakuwa kiwete, imelemaa, haiwezi ikafanya lolote. Kama akona if he has it at all.
Hivyo kila mmoja mpendwa wa Nyali West, sababu unaenda mahali, desire the gifts of the Holy Spirit. Ujazwe, na si kujazwa tu. Ukijazwa, you pray in the Holy Spirit, you build your most holy faith. Kila mara njoo morning glory, njoo kesha maombi, na ukifika usikae. Fika, anza kujenga imani yako. Take time, build your faith kupitia maombi. Wakati ambao hujui, hiyo imani itakufaa. Wakati ambao hakuna jambo lingine linaweza kusaidia, hii imani itakusaidia. Wakati ambao mambo yamefika mwisho, kile kitakusaidia ni imani. Sema amen. Sema amen. Wakati hakuna mtu anaweza kusaidia, hii imani itakusaidia. In any situation. Hiyo ndio gift moja wapo ambao Bwana ametupea kubwa. Na wapendwa wakijua na kuishika, utaweza kupokea chochote ambacho Bwana amekiweka kwa mlima wake mtakatifu. Tusimame kwa miguu yetu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimetambua leo kwamba kwa mlima wako chochote chapatikana, kwamba kwa mlima wako itapatikana. Na ninakushukuru Bwana kwa maana niko na ufahamu kwamba ni jukumu langu kujenga imani yangu. Nisaidie Bwana, nijenge imani yangu iwe thabiti ndani yako, na nikapokea baraka zote ambazo umepeana kwa ajili yangu. Ukanisaidia Bwana, nikafika kwa hatima yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema na tawala zote ambazo simama kuzuia watu. Sema nimetambua leo kwamba ni haki yangu kumiliki malango ya adui, na hakuna lango za kuzimu, hakuna malango ya adui, hakuna malango ya kuzimu yatanizuia, yatazuia uzao wangu siku zote za maisha yangu. Hakuna malango yatazuia hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna wachawi, hakuna waziri watasimama mbele zangu, wote wataanguka kwa jina la Yesu Kristo. Maneno maovu ambayo umesemwa kinyume na maisha yangu yakaishiwe na nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Sema na ya hukumu kutoka kwa haya madhabahu sawasawa na neno la Bwana. Sema kila ulimi ambao umeinuliwa kinyume na maisha yangu, ninahukumu kwa makosa kwa jina la Yesu Kristo, sawasawa na neno la Bwana. Sema mimi ni mbarikiwa, nitafika hatima yangu, nitapokea baraka yote ambayo Bwana ameweka kwa maisha yangu. Hata ya majira, kile Bwana ulisema kwa maisha yangu kikatimie kwa wepesi kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako dakika moja, you sing your victory. Father, I give you all the glory. We will become nothing less. Lord God, I pray, we shall fulfill our call. We shall fulfill our destiny 100%. Whatever opposing force, I condemn it in the name of Jesus. None will stand to prevail. None will materialize. We materialize every power. Lakandia mazo. Yoko pakatesika pakataya. Yozeta diakahela kulataya. I declare this church mega. I declare shall become 1,000 this season. In the name of Jesus, every power which a wizard, I condemn it in Jesus' name. I destroy your power. We take our position. We take our place of dominion. We take our blessing this season. Let the least be 1,000, the small one, Lord, a great nation. In the name of Jesus, you will show excellence to fulfill it in our time. I worship, I give you all the glory. Bless every one of us. Meet every need. I pray if anyone sick, I command healing in totality. I command restoration. I declare restoration. I declare healing. I command every power, every pain to die natural death. Let there be recovery. Let there be restoration. I command those that be waiting for long to see open in the name of Jesus. Doors of jobs open up. Doors of nations open up. Doors of marriage open up. Doors of greatness open up. In the name of Jesus Christ. Healing upon families. In the name of Jesus. Father, I thank you and I give you glory. Doors of ministry open up in the Name of Jesus, be lifted on high, be glorified. Bless, Lord, even the generations that are called by our names. Bless our children. I thank you. Bless the church. Receive all the praise in Jesus' name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen and amen. Tunaweza tukaketi. Naomba uchukue sadaka yako nzuri. Tumwabudu Bwana. Sisi wote watu wa fungu la kumi. Saidia bahasha. Niwe sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo tunakushukuru, asante. Hata tukitolea Bwana, naomba ukabariki matoleo yetu na ukabariki watu wako, panue mipaka yao. Bwana, upon this mountain it shall be provided. Naomba kwamba hakuna ambaye atakosa, hakuna ambaye atakuwa masikini. Tutaona Bwana nafasi, we shall see opportunities, we shall exploit them, we shall succeed. I pray, Lord, you shall do what no man can do. Even this season, as in your word, to fulfill it. I bless your name. In Jesus' name we pray. Amen. Tolee Bwana. Tutafika kwa nyumba ya Bwana. Naamini Mungu atatusaidia. Kila mtu ajenge imani yake kwa bidii na hautajuta kwa maisha yako yote. Amen. Naamini umepata kitu. Kama umepata kitu sema amen. Kama haujuti kwa umekuja kwa nyumba ya Bwana sema amen.